Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana Yanga Afrika, ajipange kwa Simba hii, ajipange,
Kiwanja chochote ambacho ni tofauti na Benjamin Mkapa.
watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi.
Angalia kamera mchungaji.
Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya, wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa.
Ubingwa ligi kuu Tanzania.
Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Sasa hivi hakutakuwa na kelele wala yale maswali mengine mtu
Hey! Yatakuwa hayapo. Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika. Sasa hilo unalolizungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushaanza tuna mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa tatu. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 kabla kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100% Simba yenu imerudi?
Simba imerudi ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya ile ya kina Nixon.
Eh?
Hii ni zaidi ya kina Nixon. Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho ni tofauti na Benjamin Mkapa.
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi.
Angalia kamera mchungaji.
Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya, wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa.
Ubingwa ligi kuu Tanzania.
Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Sasa hivi hakutakuwa na kelele wala yale maswali mengine mtu
Hey! Yatakuwa hayapo. Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika. Sasa hilo unalolizungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushaanza tuna mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa tatu. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 kabla kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100% Simba yenu imerudi?
Simba imerudi ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya ile ya kina Nixon.
Eh?
Hii ni zaidi ya kina Nixon. Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho ni tofauti na Benjamin Mkapa.
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi.
Angalia kamera mchungaji.
Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya, wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa.
Ubingwa ligi kuu Tanzania.
Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Sasa hivi hakutakuwa na kelele wala yale maswali mengine mtu
Hey! Yatakuwa hayapo. Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika. Sasa hilo unalolizungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushayaanza, tunaenda mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa tatu. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 kabla kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100% Simba yenu imerudi?
Simba imerudi. Ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya ile ya kina Nixon.
Eh?
Hii ni zaidi ya kina Nixon. Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho nitakuwa tena
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi?
Angalia kamera mchungaji.
Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa. Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Sasa hivi hakutakuwa na kelele.
Hey!
Wala yale maswali mengine mtu
Yatakuwa hayapo. Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika. Sasa hilo unalolizungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushayaanza, tunaenda mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa tatu. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 kabla kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100% Simba yenu imerudi?
Simba imerudi. Ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya ile ya kina Nixon.
Eh?
Hii ni zaidi ya kina Nixon. Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho nitakuwa tena
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi?
Angalia kamera mchungaji.
Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa. Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Sasa hivi hakutakuwa na kelele.
Hey!
Wala yale maswali mengine mtu
Yatakuwa hayapo. Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika. Sasa hilo unalolizungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushayaanza, tunaenda mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa tatu. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 kabla kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100% Simba yenu imerudi?
Simba imerudi. Ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya ile ya kina Nixon.
Eh?
Hii ni zaidi ya kina Nixon. Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
Kiwanja chochote ambacho
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi?
Angalia kamera mchungaji.
Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya, wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa. Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote yani. Raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama Simba na nyinyi mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Sasa hivi hakutakuwa na kelele.
Hey!
Wala yale maswali mengine mtu
Yatakuwa hayapo. Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika. Sasa hilo unalolizungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushaanza, tunaenda mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa tatu. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 kabla kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100% Simba yenu imerudi?
Simba imerudi. Ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya ile ya kina Nixon.
Eh?
Hii ni zaidi ya kina Nixon.